Kutokea hapa Kusini ICON, mimi naitwa Bajis Junior.
Tuanze na hii hapa pamoja. Bobu yupo na rafiki yake wanaoneshana picha za watoto wakali, na rafiki yake Bobu anamwambia kesho afanye juu chini asikose kuja kwenye maeneo yao, ila Bobu anakumbuka kuwa kesho ni anniversary yao ya ndoa, ila anasema atamdanganya mkewe kitu chochote kile ili yeye aweze kwenda kuenjoy na rafiki yake. Rafiki yake anamshauri watafanya anniversary hata mwaka ujao basi. Asubuhi Bobu anaagana na mkewe Stefan, ila anakumbushwa kuwa leo ni anniversary yao, hivyo asichelewe kurudi nyumbani ili washerehekee pamoja. Na Bobu anasema atamaliza kazi zake mapema ili arudi waweze kuenjoy pamoja. Ili anataka kutoka, mkewe anamuuliza pete yao ya ndoa ipo wapi, maana mkononi haionekani. Bobu akatunga uongo kuwa jana alikuwa anabadilisha tairi la gari, hivyo akaivua na kuiacha kwenye gari. Mkewe akamwambia wafuatane wote hadi kwenye gari waende wakahakikishe, haiwezekani pete yao ya ndoa ivuliwe vuliwe tu bila sababu. Akamwambia lete begi lako hilo twende. Bobu akaona kabisa 40 yake imefika leo, ila simu ya mkewe ikaita na akamwambia Bobu amsubirie akapokee kwanza. Bobu akachukulia pointi na kumwambia anachelewa kazini, watakutana baadaye. Mapema Stefan ameandaa meza kwa ajili ya anniversary yao, akawa anamsubiria Bobu arudi ili washerehekee pamoja, ila akasema atakuja sasa hivi mara muda huu, ila muda ukawa unazidi kwenda. Akipiga simu haipokelewi, anatuma message hajibiwi. Akaona bora akate keki mwenyewe, maana raha ajipe mwenyewe bana. Na usiku kucha kila akijaribu kulala usingizi hakuna. Akaona bora apige goti kumwombea mume wake arudi salama nyumbani, asipatwe na baya lolote. Asubuhi anapanga nguo, anamuona Bobu anakuja na akaanza kumuuliza, vipi, ulikuwa wapi jana na kupigia simu ila hukupokea? Bobu akasema bora angemuuliza amepatwa na kitu gani, sio kuanza kuongea tu. Bobu anasema ilibaki kidogo Israeli mtoa roho asepe na roho yake baada ya kupata ajali mbaya huko rodi. Basi Stefan kusikia hivyo akampa pole mume wake, ila si angempigia simu kumpatia taarifa hiyo. Bobu akamwambia achukue hela kwenye begi akamnunulie painkillers, yeye anaingia zake kuoga. Stefan akachukua maokoto na akabeba simu yake akasepa. Alipofika nje akamwita mlinzi na kumpatia maagizo aende pharmacy chap kuleta dawa, na anavyorudi ndani simu ikawa imeanza kuita pale, akapokea, ila anamwambia anaoga. Akasikia sauti ya kike inamuita Bobu, baby, pole sana, najua una uchovu na nimesikia umepata kiajali kidogo njiani, pole sana, nimekupigia nikujulie hali, natumaini upo salama, nakupenda, bye bye. Stefani baada ya kusikia sauti ya kike akachoka sana na akafahamu Bobu ana mchepuko. Akaanza kuikagua simu na kuona chatting nyingi za Bobu akiwa na mademu wake. Akapiga screenshot kwa ushahidi zaidi, akaenda hadi stationery kuprint message za Bobu. Aliporudi nyumbani, Bobu akamfokea kwa kuchukua simu yake, na tabia hiyo imeanza lini ya mkewe kuchukua simu yake wakati kila mtu ana simu yake? Stefani akamwambia kwani wao si mwili mmoja, iweje wanafichana vitu? Ila Bobu akamwambia awe na mipaka na iwe mwanzo na mwisho kuchukua simu yake. Stefani akamwita rafiki yake Bobu na kumwambia amejaribu kumpigia Bobu apokee simu zake wala kujibu message, ila rafiki yake Bobu anamwambia Bobu ni mtu mzima, hivyo sio kumtafuta kama mtoto mdogo, atarudi mwenyewe nyumbani, asiwe na shaka. Stefani anampigia simu na kupewa taarifa kuwa mume wake amepelekwa hospitali baada ya kupata ajali, hivyo afike hospitali mara moja. Na leo Bobu analetwa nyumbani akiwa hajiwezi kwa lolote lile na anatumia wheelchair. Walipoingia ndani, Stefani akaanza kumwambia Bobu, ulikuwa unazania kuwa sijui kila kitu, sio? Wakati nilikuombea sana urudi kwangu salama, sio kwamba sijui kuwa ulikuwa unanidanganya. Nilijua siku zote kuwa ulikuwa unanidanganya, lakini sijali, sijali. Nilitamani tu urudi nyumbani. Ilikuwa ngumu sana kwako kufanya yote nililowahi kufanya Bobu, ni kukupenda tu. Nilitaka kukubadilisha, ila wapi. Nimefanya kila kitu kwenye ndoa hii, ila hakuna nisichofanya. Nimefanya nini hadi nistahili haya yote kutoka kwako? Naamini Mungu anajibu maombi kwa namna tofauti. Nilitamani mume wangu nijionee mwenyewe. Sasa Mungu amenipa mume wangu katika hali ya mboga mboga, na daktari kasema hutoweza kutembea tena kutokana na ajali uliyopata. Uti wa mgongo wako umeathirika, hivyo maisha yako yote yanategemea wheelchair. Stefani anamgomea mume wake kwa kuto kutulia kwa kukaa sehemu moja, na mara mlango unagongwa. Akaenda kufungua, ni marafiki zake na Bobu. Akamwambia Bobu, bora marafiki zako wamefika, na yeye akasepa. Marafiki wa Bobu walipomwona mshikaji wao yupo katika hali hiyo, wakamshangaa, maana wamempigia simu ila hakupokea, kumbe anaumwa. Wanaona huyo sio taipu yetu, wakaondoka zao na kumwacha rafiki yao. Stefani akarudi na kumwambia, na washikaji zako wameshindwa kukaa na wewe hata kwa dakika 5 tu, wameondoka. Unaona sasa hauna rafiki sasa hivi, ulivyopatwa na matatizo wamekukimbia. Sasa mapema leo Stefani akamwita mlinzi na kumpatia maagizo kuwa atakuja mgeni wake ni mdada. Akiingia tu ndani ya nyumba hii afunge mlango kwa kufuli na funguo atie mfukoni, mambo mengine amwachie yeye mwenyewe.
Baada ya muda kidogo akaja mdada na kumuuliza Bobu, akamwambia yupo ndani huko, na alipobisha hodi kumbe Stefan yupo nyuma ya mlango. Akamfungulia na bidada akazama ndani, akaanza kumuita Bobu, bebi uko wapi? Nimefika. Akacharazwa mikwaju na mke wa Bobu na kumwambia leo umeingia kwenye 18 zangu. Bidada akasema itakuwa amekosea nyumba, bora aondoke tu. Ile Stefan akutaka kumsikiliza, akamwambia chome ndani huko kwa Bobu, na alipofika huko akaambiwa afanye usafi, yeye kachoka kumhudumia peke yake, hivyo lazima mke mwenza amsaidie pia. Siku ya pili akaja demu mwingine wa Bobu, naye akafanyiwa vile vile kama wenzake wa jana, na tena yeye akaosheshwa hadi vyombo na kupika msosi kabisa. Stefan akachukua uamuzi wa kuchoma moto karatasi za chatting za Bobu, na mapema leo anaonekana anapaki mizigo kwenye gari na anamwambia Bobu yeye anaondoka, amechoka, hawezi tena kuishi na yeye, hivyo na yeye amuone anavyoondoka kama Bobu alivyokuwa anafanya, anaondoka na kulala nje ya nyumba kwa siku 3 au 4, na akirudi nyumbani anatoa zake sababu zisizokuwa na mashiko, na yeye anavumilia tu kuwa mtumwa wa ndoa. Hivyo hivyo na yeye amerudisha mpira kwa kipa, anaondoka bwana. Bobu anajaribu kumsihi mkewe asiondoke, ile Stefan akachukua begi lake na kuondoka, huku mlinzi anashangaa tu. Mlinzi akamkokota Bobu na kumrudisha ndani ya nyumba. Je, maamuzi aliyochukua Stefan kwa Bobu ni sahihi au amekosea? Niandikie komenti yako hapo chini. Mimi ni Majis Junior, usikose kesho muda na wakati kama huu. Kuna mzigo mpya. Usisahau kusubscribe hapo chini. Ciao.